Exclusive interview na Pastor Sita Majani. Huyu ni pasta kijana miongoni mwa pasta ambao wanaweza kucheza na jukwaa la vijana wenzao na kuhubiria neno zuri la Mwenyezi Mungu. Mimi binafsi huwa nafurahia mafundisho yake, licha ya kuwa sio dini ya Kikristo, lakini napenda mafunzo kwa sababu Mungu ni mmoja na dini zote zinataka watu wawe wema zaidi. Au unaongopa mtumishi?
Ni kweli, ni kweli
Kutendeana wema ni jambo muhimu sana.
kabisa kabisa
That's why kuna baadhi ya wachungaji na mashehe ni washikaji wa karibu sana, wanashare vitu vingi sana.
sana kabisa kabisa, na wanakaa jukwaa moja wakati mwingine.
Okay?
Yes, yes.
Okay, sasa nikiangalia Instagram yako, mafundisho yako yana namna ambavyo unamwambia mtu.
Mm.
Kuna moja nilipenda kwamba mdomo, yani maneno yako, bana, mimi ndoa nimechoka, ndoa siiwezi.
Mm. Mm. Yes.
Exactly, lazima utakuwa haiwezi kwa sababu ushajitamkia, umeshajinenea.
Mm. Yes. Yes.
Uwezi amini, wakati nakuja, moja story ambayo ninao kwenye akili yangu ni kwamba najionaga kuwa mfanya biashara.
Ndio. Yeah.
Sasa nimeanza biashara.
Ndio.
Sasa nikasema nitatoboa kweli.
Mm.
Lakini nilipokuja kusikia ile neno nikasema, inabidi niseme kwamba natoboa.
Yes.
So kivyovyote vile nitatoboa. Nguvu ya wanawake kwenye kukata tamaa ni kubwa sana. That's why hata huu ujumbe ulikuwa umelenga wanawake pia.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa kabisa. Na kwa nini nimesema hivyo? Nimesema kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wanaongozwa na vitu viwili. Mwanamke kisaikolojia anaongozwa na emotions, anaongozwa na hisia. Alafu cha pili, hisia zake anazimalizia kwenye maneno.
Kunena.
Yes, kwenye kunena. Narudia tena, mwanamke anaongozwa na hisia, hilo la kwanza. La pili, hisia zake anazimalizia kwenye kuongea. Na ndio maana mwanamke mwanaume anaweza akarudi amebanana kwenye daradala, akajikuta ananukia perfume ya abiria mwingine, mwanamke akaja akamnusa, yes, amenukia harufu ya perfume ya mtu mwingine, lakini mwanamke akaja na akamlalamikia mume wake kwa jambo la kuhisi na akazungumza.
Akajikuta automatic tu kanukia.
Mwanamke anaweza akatoa hukumu kwa jambo la kuhisi. Kwa hiyo mara nyingi wanawake wanaongozwa na hisia kali, na of course ndio wenye hisia kali, lakini pia wanaongozwa na hisia, lakini hisia zao wanazimalizia kwenye kunena. Mwanamke anaongea sana tofauti na mwanaume. Hii ni asiri. Sasa mwanamke kwa sababu ni mwepesi wa kuzungumza, ni rahisi sana. Kuna wanawake wengi ambao wamejikuta wamevunja ndoa zao kwa maneno yao wenyewe, wameharibu mipango yao kwa maneno yao wenyewe, lakini wanawake wengine ambao walitumia vinywa vyao vizuri wameweza kufikia malengo yao kwa wepesi kwa sababu ya maneno, kwa sababu sisi tunaamini katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2, neno la Bwana linasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Yes, kwa hiyo kuna kitu ambacho ndugu mtangazaji ninaweza nikazungumza hapa kinaitwa law of attraction. Mimi nimekuwa nikikifundisha sana kanisani kwangu. Law of attraction ni sheria ya kuvuta vitu katika ulimwengu wa roho. Yaani hakuna kitu kinaweza kufanyika bila kutumia maneno kikaenda. Yaani asilimia 80 mpaka 90 ya vitu vyote ambavyo vinamkuta mwanadamu alivivuta kwa maneno ya kinywa chake. Kwa mfano, tunajua kwamba maandiko yanasema kwamba kila kitu kimeumbwa kwa maneno na kila kitu kinatokea kwa maneno. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kunena ndivyo unavyotengeneza. Kwa mfano, hata Mungu wetu wakati anaiumba hii dunia aliumba kwa njia ya maneno na alitamka. Lakini mfano wa pili ni kwamba uchawi, kwa wale ambao walishawahi kushiriki mambo ya uchawi, mambo ya uganga, wanajua ninachokisema. Mchawi hata afanye uchawi wa aina gani, hawezi kutumia uchawi bila kuweka manuio ya maneno. Manake uchawi, naambiaga watu, uchawi sio nini, uchawi ni maneno
Unazungumza kitu gani?
ya unachonuia. Ndio maana ugali huu tunaokula unaweza ukageuka ukawa ni uchawi mkubwa sana. Ugali huu tunaokula unaweza ukageuka ukawa limbwata. Ugali tunaokula unaweza ukageuka ukawa kitu fulani.
Yaani
Inategemeana na maneno yaliyopandwa pale wakati anapika, alinuia nini au alipika akiwa na malengo gani. Na ndio maana asilimia kubwa ya hizi dawa za uchawi unazoziona wewe, nyeusi, nyekundu, sijui za rangi gani, hizi matirio yake yametoka kwenye vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa. Kwa mfano, Unakuta mtu ametumia mitishamba au ametumia vipande fulani vya mabaki ya mifupa ya wanyama au ngozi fulani. Hivi vyote ni vitu ambavyo ni vya kawaida katika maisha, havijatoka sayari nyingine, tunavyo hapa. Lakini kwa nini baadaye vinaanza kutumika kama uchawi? Kwa nini mwingine anaweza akavichukua hivyo hivyo na visitumike? Kinachogeuza kitu kinakuwa uchawi ni maneno yaliyonenwa, manuio yaliyonenwa. Ndio maana chakula unachokila, maji unayokunywa yanaweza yakanuiziwa vibaya, akanywa mtu yakamkaba. Kwa nini ninachotaka kusema, chenye nguvu ni maneno, na ndio maana hata uende kwa mganga wa aina gani akupe dawa, bado atahakikisha anakupa na maneno ya kutamka kwenye hiyo dawa. Usipotamka ile dawa haifanye kazi. Ndivyo ambavyo sisi katika imani, yani mambo ya imani, kwamba imani yako unapokuwa hautamki haiwezi kuzaa matunda. Kwa kinachozaa matunda ni manuio. Sasa kuna kitu kinaitwa law of attraction. Law of attraction ni nguvu ambayo unaitumia kwa kutumia fikra. Wenzetu wanatumia sana kama meditation, lakini kwenye maandiko matakatifu imeandikwa, unachokiwaza sana, unachokifikiria sana ndicho kinachotokea kwenye maisha yako na unachokiongea. Kwa hiyo kile unachokiwaza, kiwango cha kukiamini, alafu kaja ukakinuia kwenye maisha yako, kinakuwa. Sasa wanawake wengi wamevunja ndoa zao kwa sababu ya mazingira walioyaona kwa nje yaliwapelekea wao kuanza kuamini ya kwamba hawawezi tena kuishi kwenye ndoa, kiwango ambacho kiliwapelekea wao sasa kuanza kujitamkia, mimi siwezi kuolewa, mimi siwezi kuzaa, mimi sijui kama nitafanikiwa, mimi ni wa hivi hivi. Walivyotamka ndivyo ilivyokuwa. Maneno yanaumba. Kwa hiyo nilikuwa na washauri wanandoa kwamba wasipende kujitamkia maneno.
Okay. Sawa. Maneno yanaumba.
Maneno yanaumba.
Kuna video imetrend ya Wema Sepetu akiwa amejikatia tamaa kuhusu kupata mtoto.
Ndio.
Maneno yake yameumba kutokupata mtoto.
Niseme tumemsikia Wema kwa mara ya kwanza public juzi hapa alipokuwa Dodoma. Lakini huwezi jua pengine katika kutamka kwake alishatamka kabla, ila tu sisi ndo tumepata nafasi ya kumsikia public. Maneno yanayoumba si yale tu ambayo unayatamka mbele za watu, hata maneno unayojinenea wewe peke yako ukiwa chumbani, yote yanaumba. Kwa hiyo paka amefikia hatua ya kusema public, manake alianza kuamini, alibadilisha namna ya kufikiri, akaamini na hatimaye amefikia hatua ya kusema. Lakini tu mimi niseme kwa dada yangu Wema, na ambaye amekuwa ni socialist kwa muda mrefu kwenye jamii, amekuwa ni public figure. Kuna watu wengi wanaomtazama nyuma yake. Kuna watu wengi ambao kupitia ile strongness yake wanaweza ni role model wa wengi ambao wanatamani kumuona jinsi anavyozidi kuwa strong, na wao wanakuwa strong kupitia changamoto. Asilimia kubwa mtu unapokuwa kwenye spotlight, unakuwa na kundi kubwa la watu sio waona kwa macho ambao wao wanakufuatilia na wengine wanakuangalia wewe unapokuwa umeshinda baadhi ya changamoto kupitia wewe, na wao wanajenga courage ya kushinda kupita kwenye changamoto kadha wa kadha.
Vita za
Kwa yeye kitendo cha kusema kwamba amekata tamaa hatopata mtoto, kitendo cha yeye kutamka kwenye public, kuna watu wengi sana pia ni rahisi kuvunjika moyo kama yeye ambavyo yeye kavunjika moyo. Kwa hiyo hili halina madhara tu kwa Wema kwamba linafanya kwamba alichokisema kiwe kwake, lakini linaweza kufanya kwa watu wengi pia wajikatie tamaa ambao wanapita changamoto, kwa sababu swala la kukosa mtoto ni janga ambalo linawapata wanawake wengi kwenye jamii ambao wanalia machozi, wakati mwingine wanacheka, lakini moyoni wanavuja damu.
wanaumia. Nice, vizuri. Umewahi kumwombea mtu mwenye shida ya ugumba akapata mtoto?
Mara nyingi sana, mara nyingi, na si mara moja, si mara mbili wala la tatu.
Chama
Na mpaka sasa hata kanisani kwangu tuna mwaka mmoja, ni wengi sana nimewaombea kanisani kwangu wamepata ujauzito.
kupata mtoto.
Yes,
Kupitia maombi yako, Wema Sepetu anaweza kupata ujauzito.
anaweza kupata, isipokuwa kumbuka tunayemuomba ni Mungu. Kwa hiyo lazima pia na yeye atengeneze kitu kinaitwa spiritual alignment na Mungu. Namna gani anakaa na Mungu wake pia. Kivipi ninamaanisha? Mungu anapokupa zawadi, hataki kukupa zawadi katika hali ambayo Mletea yeye matukano, ingawa pia Mungu anaweza akaachilia kwa watu. Ninachomaanisha ni kwamba Wema Sepetu kama ataamua kufunga ndoa kabisa na yule aliye naye kwamba waingie katika hali ya ndoa, ni rahisi sana kupata uhalali wa yeye kuomba mtoto kwa Mungu akapewa, kwa sababu Mungu hatamani sana wazaliwe watoto nje ya nini?
Ndio.
Nje ya ndoa. Yes, kwa sababu anaomba nimeona akisema yeye amekuwa mkubwa sana, ana miaka 35. Hapana, miaka 35 ni miaka michache sana, kwa sababu hata Sara alizaa akiwa na miaka zaidi ya 90. Kwa hiyo lisilowezekana kwake yeye aamini tu kwamba Mungu inawezekana, isipokuwa anatakiwa kuangalia. Unajua, nawaambiaga watu, kabla hujamdai Mungu akutendee, hakikisha wewe umefanya jambo kwa ajili ya Mungu. Kuna rais wa Marekani alikuwa anaitwa Kennedy, alisema before you complain what America has done unto you, you have to ask yourself what have you done for America. Kabla hujalalamika kila ambacho Marekani haijakufanyia ama imekufanyia, jiulize wewe umeifanyia nini Marekani. Na mimi huwa nawaambia watu, kabla hujamwambia Mungu kwa nini hajakupa kitu fulani, jiangalie wewe umekaaje na Mungu wako. Kwa hiyo sisemi kwamba Wema yuko vibaya na Mungu, siko hapa kumhukumu, lakini ninachotamani ni Wema sasa ifike wakati atengeneze mahusiano yaliyo imara na ifike hatua akubali kuingia kwenye mahusiano ya ndoa kamili ambayo yatamletea ujasiri hata wa kusimama mbele za Mungu kumuomba mtoto. Sasa hivi hata akimuomba mtoto hajaolewa, anaishi na mtu ambaye bado hawajafunga ndoa ambayo inatambulika. Kwa akifunga ndoa itakuwa ni rahisi kwake na sisi tutapata ujasiri. Mimi ninaamini kama ambavyo nimeombea wengine wakapata mtoto, naweza kumwombea Wema akapata mtoto. I believe.
Pengine kuna watu wanaweza wakajua Wema atakuwa akishafanyiwa maombi mengi sana. So how comes hiyo?
Ndo narudi pale pale kwamba kikubwa ni yeye pia, kwa sababu ni kama ambavyo leo useme unaomba gari, sawa, Mungu akupe gari na hauna mahali pa kuweka parking. Tuamini. Kwangu mimi ninachoamini kwa upande wa Wema, cha kwanza kabisa Wema anatakiwa tu yeye ajialign, akae vizuri na Mungu wake, na katika kukaa vizuri na Mungu wake ni rahisi yeye pia kupata kila ambacho anakitaka kutoka kwa Mungu. Nikiwa namaanisha ya kwamba katika ya maisha ni rahisi sana kwa mwanadamu kukuta anaomba apewe gari na hana mahali pa parking. Yani hajajiandaa kumiliki gari lakini anaomba gari. Nikiwa namaanisha ni kwamba ukisoma katika maandiko matakatifu katika kitabu cha nafikiri ni Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, maandiko yanasema kwamba atukuzwe yeye awezaye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu zaidi ya yale tuyaombayo na tuyawazayo. Maana yake ni kwamba Mungu anaweza, alafu mwishoni anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ni kwamba Mungu anakujibu sawasawa na ile nguvu inayofanya kazi ndani yako, kwamba Mungu hawezi kukupa kitu ambacho wewe hujajiandaa kukipokea. Yaani unajua kuna kile kitu unachokipokea kwa neema na kuna kitu ambacho kinakuja kwako kama divine. Unakipokea. Kuna tukisema leo kuna watu ambao hawajaolewa na wanapata watoto, si ni kweli? Kuna watu ambao ni makahaba na wanapata watoto. Lakini why Wema? Ninachomaanisha ni kwamba yawezekana Mungu amemchagua ili aje apate divine kid, mtoto ambaye ni given kutoka kwa Mungu kabisa. Umenielewa vizuri? Mungu ana makusudi yake. Unajua Wema anaweza akawa amepita kwenye mambo mengi ya kidunia na nini na nini, lakini haibadilishi kama Mungu amemchagua Wema, amemchagua. Kuna Sauli alipita kwenye changamoto nyingi sana, lakini Mungu alikuwa amemchagua Sauli aje amtumikie siku moja. Kwa yamkini Wema akawa ameruhusu, Mungu ameruhusu Wema apite kwenye hizo ghasia, ameingie huko atoke huko, lakini bado Mungu akawa amemchagua na Mungu akawa anaendelea kumwamini. Sasa akawa anataka watoto atakaowazaa yeye wawe ni the best seed, iwe ni mbegu inayotoka katika ndoa. Kwa ndio maana anamzuilia pengine leo kupata watoto, akisubiri Muda sahihi wa yeye kuolewa, alafu baada ya hapo apate mtoto. Mimi nadhani ajiandae, kwa sababu yawezekana Mungu amekusudia mtoto atakayemzaa Wema asiwe ni mtoto ambaye asiwe ni mtoto ambaye tunaita nini, mtoto ambaye ana wa malezi ya mama tu, single mother. Kumbe Mungu anataka mtoto wa Wema aje aishi maisha ambayo ni ya baba na mama. Kwa hiyo anabidi aliangalie hilo. Kama ameamua, anaamini kwamba Mungu anaweza kumpa mtoto, inabidi akae vizuri na Mungu. Ukiamini mganga anaweza kukupa mtoto, inabidi ukae vizuri na mganga. Ukiamini, yani upande ambao unatarajia kwamba unaweza ukakufavor mahali fulani, lazima unakaa nao vizuri.
Make sure unang'ang'ania.
Kwa upande wa Mungu, kama unataka kweli divine children, divine kid, mtoto ambaye ni kutoka kwa Mungu direct, ni lazima ukae vizuri na Mungu, utapata. Kwa hiyo yeye, kama mimi nikimwombea, nitamwambia tengeneza vizuri na Mungu wako, kaa vizuri, hakikisha uko kwenye ndoa, nikikuombea utapata mtoto.
Sawa. So swala ni muhimu kwamba yeye awe karibu na Mungu zaidi ili aweze kupata matokeo.
Yes, hilo ndo la msingi. Ya, lakini pia asijihukumu, asijikatie tamaa. Bado Mungu hajawahi kumkatia mwanadamu yoyote tamaa. Yani hilo, huo ndo uzuri wa huyu Mungu. Atakukatia tamaa wanadamu, kuna time itafika utajikatia tamaa wewe, lakini haimaanishi kwamba Mungu amekukatia tamaa. Kwa hiyo yeye asikate tamaa, asikate tamaa kabisa, na wanakuambia never say never. Asiseme kwamba haiwezekani. Mungu bado anazo njia, Mungu bado hajamaliza chapters kwake, na ndio maana yuko hai. Lakini pia la mwisho niseme umri wake bado ni mdogo sana, 35. Bado sana, ana uwezo akapata mtoto.